Tumeweza kujitayarisha. Asante sana Agnes na Pauline, Mungu aweze kuwabariki. Tutaingia kwa neno haraka kwa haraka. Asanti Alex kwa kunipatia beats. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wimbo nawakumbusha, nilikuwa naomba na nikiwa kwa maombi, unajua ukienda eneo jipya kuna wale ambao wanatawala, na akaingia mwenye anatawala hiyo area, na alikuwa jitu kubwa linanuka vibaya sana kama sewage. Na nikaanza maombi ya vita. Roho Mtakatifu akaweza kwa haraka sana akaquicken mind yangu, akaniambia kwamba hii vita si yako, just worship the Lord, imbia tu Mungu wimbo. Na ndio akaniweka hiyo maneno ambaye ya kwamba kukiri ya kwamba the great I am, Mungu ambaye ako na nguvu zote na mamlaka zote, Adonai Yeshua. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiitisha utukufu wake umwagike mahali pale nilikuwa nimejifungia, na nikaona ya kwamba malaika wa Bwana akaingia mahali pale na akamaliza lile jitu lilikuwa limekuja mahali pale ambapo tunahamia mahali mpya. Na wewe ni mwana Kristo, mimi nataka kukuambia kwamba lazima uende uchukue utawala mahali pale. Haitakuwa rahisi, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakuwezesha kupigana na zile majitu, zile maroho ambazo zinatawala mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu aliweza kunipatia hiyo wimbo, hata kama mimi si mwimbaji, lakini kumwimbia siwezi shindwa, kwa sababu haniangalii, hapimi sauti yangu, hapimi mwenendo yangu kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia roho yangu, anaangalia kwamba hiyo maneno ambaye namuimbia, hiyo jina ambaye namuita, je, inamaanisha? Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa tujifunze kuhusu vile Yesu alichukua nafsi yako katika msalaba. He took my place. Hiyo ndio neno la siku ya leo, na nitaenda kwa haraka katika Matthew 27 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 21. Tutasoma kwa haraka kwa sababu ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Na Matthew 27 ya kwanza inasema hivi: When the morning came, all the chief priests and elders of the people plotted against Jesus to put him to death. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunafunguliwa hapa kwa kitabu cha Matthew ya kwamba Yesu alishikwa jana, sasa imefika asubuhi. Aliposhikwa siku ya kwanza mahali alisalitiwa na Judasi kwa kumbusu, alipelekwa katika ule kuhani mkuu ambaye alikuwa anaitwa Karafas. Na alipopelekwa mahali pale akaulizwa maswali, wakamtemea mate, wakamkejeli, wakamtukana, then wakatawanyika wakaenda makwao. Sasa hii ni asubuhi ambaye tunaanzia katika mstari wa kwanza, inasema ya kwamba wale tu makuhani ambaye walijiandaa na wakatenda njama ya kwamba watakuja kumsulubisha Yesu Kristo, waliungana pamoja asubuhi sana, wakakuja wote. Unaambiwa kwamba makuhani wakuu na hata wale elders, Bwana Yesu asifiwe, wale wote ambaye walifanya nia mbaya kuhusu Yesu Kristo ili wampeleke kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili nasema hivi, and when they bound him, they led him away and delivered him to Pontius Pilate the governor. Hawa makuhani ambayo walimpangia Yesu Kristo waliona ya kwamba hawezi muua, kwa sababu ingekuwa ni hatia hata katika maandishi ile ya Exodus ya kwamba huwezi ua. Kuna wale ambao wamepatiwa ile nguvu ambao ni majaji, wakaona ya kwamba wakimuulia mahali pale hata wao wataweza kushikwa. Wakaona ya kwamba wampeleke kwa ule jaji mkuu katika hiyo taifa ili waweze kumpeleka pale na kumpeleka mashtaka yake mahali pale. Na ndio wakachagua, wakaona waende kwa Pontius Pilate ambaye alikuwa ni governor wa hiyo mji, na wakampeleka Yesu hiyo asubuhi mahali pale. Na wakimpeleka, tunaambiwa kwamba walimpeleka, hawakumpeleka wakimpenda, walimpeleka ya kwamba walikuwa wamemshika na wakampeleka mahali pale ili aweze kupelekwa kotini aamuliwe kifo. Mstari wa 3, then Judas his betrayer, seeing that he had been condemned, was remorseful and brought back the 30 pieces of silver to the chief priest and the elders. Hapa ni Judas ule ambaye alisaliti Yesu Kristo, ambaye alipatiwa silver coins 30. Akaangalia kwamba amekosea, akaanza kujuta kwa nini aliweza kumsaliti Yesu Kristo. Akaanza kujuta kwa nini huyu mtu ambaye ni wa haki, Kwa nini anamtendea hivyo? Huyu mtu ambaye amekuwa mwalimu wake, huyu mtu ambaye alimtoa mahali amemtoa na ameona wema wake, huyu mtu ambaye aliona akifufua, huyu mtu ambaye aliona akirejesha uzima wa mwili wa wale ambao walikuwa wamelemewa, ule mtu ambaye aliona hata akiponya ule mwanamke alikuwa na damu, ule aliona hata akiokoa na hata akifufua. Kwa hivyo akajawa na ghadhabu, akasema ya kwamba kwa nini mimi nimeweza kumsaliti Yesu Kristo? Huyu ambaye amekuwa mwalimu, huyu ni mtu wa haki. Akaona na akajuta kwa nini alitenda ile tendo, na akaambia kwamba akafanya nini? Akaleta zile pesa ambazo walikuwa wamelipwa ili aweze kusaliti Yesu Kristo. Na akasema hivi, mstari wa 4, I have sinned by betraying innocent blood, ya kwamba nimetenda dhambi sana kubwa sana kwa sababu Yesu Kristo ni mwenye haki. Na akasema, and they said, sasa hawa ni wale makuhani wakuu, wale elders wakamjibu hivi, ni nini hii unatufanyia? Kwa nini hii mipango ambayo tumepanga hauimalizi? Na kimombo inasema hivi, and they said, what is it that you have done to us? You see to it, ya kwamba chochote ambacho tumeanzisha, ile mambo ambayo tushakulipa, hii kazi tulikupatia na ukaitikia, lazima usimame na sisi ili tuweze kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambia mtu ambaye alijuta na amewaambia ya kwamba huyu mtu ni wa haki, he is innocent, hana mashtaka. Lakini wale walikuwa na nia, walikuwa na nia, walikuwa wamempangia Yesu Kristo siku mingi sana, na hata walikuwa wametengeneza mashahidi wa kuongea kinyume na Yesu Kristo. Mstari wa 5 inasema hivi, then he threw down the pieces of silver in the temple and departed and went and hung himself. Huyu ni Judas. Zile fedha ambaye alipewa 30 za silver akazirusha ndani ya hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na akapotea na akaenda, na tunaambiwa kwamba akaenda akajitoa maisha kwa kujinyonga. Mstari wa 6, but the chief priest took the silver pieces and said, wale ambao makuhani wakuu wakachukua zile pesa na wakasema hivi, it is not lawful to put them into the treasury because they are the price of blood. Ya kwamba hizi pesa tumerudishiwa na zimetupwa kwa kanisa. Wakazichukua, lakini wakasema hawezi zirudisha katika ile mahali wanaweka pesa ya kanisa kwa sababu hizi pesa ni za gharama ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 inasema hivi, and they consulted together and bought with them the potter's field to bury strangers. Wakachukua zile fedha wakakaa pamoja, wakasema hizi fedha tutazifanya nini? Hatuwezi weka kwa mjengo ya kanisa, hatuwezi weka kwa chakula ya kanisa, hatuwezi weka kwa ile mambo ambayo tunataka kufanya kwa kanisa, kwa sababu hii pesa iko na damu. Wakaona ya kwamba waende watafute shamba wanunue. Na hiyo shamba wakasema ya kwamba yoyote ni mgeni, yoyote hajulikani, ataweza kuzikwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 inasema hivi, therefore that field has been called the field of blood to this day. Hadi siku ya leo hiyo shamba inaitukana ya kwamba ni shamba la damu hadi siku ya leo. Mstari wa 9, then was fulfilled what spoken by Jeremiah. Ile maneno ambaye Jeremia nabii wa Mungu alisema na ikakamilika, kwa sababu alisema hivi, na wakachukua shilingi 30 za silver at the value him who was priced, whom they said the children of Israel priced, and gave them for the potter's field, and the Lord directed me. Naye Jeremia tunaambiwa kwamba alikuwa nabii wa Mungu na alikuwa ashatabiri hivi ya kwamba mtoto wa mwana wa Mungu atakuja hapa ardhini, na akifika mahali hapa atauzwa kwa shilingi 30 za silver, na kutoka hapo hiyo pesa haitatumika kwa kanisa, itatumika katika kununua shamba, shamba ambaye ni wale makuhani wakuu walinunua. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno ya Jeremia ikatimika. Mstari wa 11. Now Jesus stood before the governor, and the governor asked him saying, are you the king of Jews? Hallelujah. Yesu amepelekwa, ameshikwa, amewekwa pingu na amepelekwa sasa kwa governor Pilate Pontius Pilate. Na akapelekwa mahali pale, na kwa sababu ule ni governor, alikuwa na mamlaka ya kuamua kesi, ni kama alikuwa hakimu ama ni kama alikuwa jaji. Na ndipo maana akaanza kumuuliza swali, wewe kweli ni mfalme wa Wayahudi? Bwana Yesu asifiwe. Pontius alikuwa governor wa Roma, hakuwa Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anataka kujua, je, wewe umekuja kuingilia hii umaarufu ambaye tuko nayo, hii kingdom, hii ufalme niko nayo, hii governor niko nayo, na wewe unajiita wewe ndio mfalme wa mahali hapa. Nataka kujua kama wewe ni mfalme.
Kwa Wayahudi. Naye Yesu akamjibu hivi, mstari wa 11, "It is this as you say." Yesu Kristo akatumia maneno ya hekima akamwambia kwamba venye wewe umesema hivyo ndivyo ikyo. Mstari wa 12, and when he was being accused by the chief priests and elders, he answered nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifikiria hiyo mstari wa 12, Yesu alikuwa amependwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na umaarufu hata kuliko wale the chief priest. Bwana Yesu asifiwe. In fact, ile umati ambayo ilikuwa inafuata Yesu Kristo ilikuwa mingi hata kuliko wale ambayo walikuwa wanaenda kanisa. Na hawa tu bao ambayo ni makuhani wakuu waliangalia wakaona njia za Yesu Kristo ambazo ni za haki. Wakaangalia wakaona Yesu Kristo ni mnyenyekevu, hana tamaa. So kulikuwa na utofauti yao na Yesu Kristo. Na ile kitu ya kwanza waliingia ndani yao ni wivu, kuangalia kwamba kwa nini huyu mtu ametupata tukiwa na kanisa, ametupata tukiwa na madhabahu, kwa nini anataka kupendua, kwa nini hata anaongea kinyume na kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio watende hii njema, waliangalia wakakaa kwa meza, wakakaa wakaona venye watampangia ili akufe waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Na hajui ya kwamba ametumwa aweze kushikanisha kanisa, ametumwa aweze kukomboa watu, ametumwa aweze kupatia watu hata nguvu na mamlaka za uponyaji na kufufua hata wafu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kanisa ilimpokee, walimpangia venye watamuua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Yesu Kristo hakujitetea. Angejitetea, gavana angemwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alipokuwa mtoto kutoka uzaliwe, alikuwa akipendwa na watu na hata na Mungu, na akapata kibali kwa Mungu na hata kwa watu. Na ndipo maana alikuwa anafuatwa na 5,000, 1,000. Kwa hivyo mahali pale kwa koti angesimama aanze kujitetea, kwa sababu mashtaka yote ilikuwa ambaye ni ya uongo, angeachiliwa. Alinyamaza kwa sababu alikuwa anajua kuna nia na mapenzi ya Mungu lazima atimize, ya kwamba asijitetee, asitetee uhai wake, atetee uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kunyamaza tu ni kujitoa ili aweze kupeana maisha yake, ili aweze kupelekwa kwa msalaba, ili akufe na damu yake Yesu Kristo iweze kukutetea. Na ndiyo maana alichukua mahali pako ule mstaki, aliingia ndani ya wale makuhani wakubwa, akaingia ndani ya wazee wa kanisa, akaingia kwa watu ili wampangie njama ya kumuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakujitetea juu yako. Na ndiyo maana anasema ya kwamba alinyamaza na akapitia yote ambaye alipitia ili achukue nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu angesimama hiyo siku aambie governor, hii maneno yote ni ya uongo, hata asiongee sana, angeachiliwa. Na tutasoma utaona angeachiliwa. Juu huyu jaji ambaye ni Governor Pilate alikuwa ameona kesi mingi sana. Watu wengi, kama ushaienda koti ama umeona koti ikiendelea hata kwa TV, unaonaga wakati kuna ushahidi, unaonaga mtu akijitetea, unaonaga mashtaka ikiambiliwa, unaonaga mwenye amestakiwa akiambiwa na jaji jitetee, ama lawyer wake anamtetea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo alisimama mahali pale akiwa ameona ya kwamba jaji ndio huyu, watu ndio hii, akihukumiwa na hukumiwa kifo, na akasema ya kwamba nitanyamaza, sitajitetea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13, then Pilate says to him, do you not hear how many things they have testified against you? Anamuuliza tena Yesu, kwani hausikii ile mashtaka yote wamekuja? Hausikii ile umbea yote wamesema? Hausikii ile mipango yote ambayo wamekuandalia? Hauoni ile meza ambaye hata umeandaliwa? Hauoni hata zile fedha ambaye zimelipwa ili uondolewe? Alikuwa anamuuliza hii maswali. Yesu, hauoni? Hauoni venye wanasema? Hauoni nikiamua utakufa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuongea, alinyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14, but he answered him not one word. So the governor marveled greatly. Akwamba hakuongea hata neno moja, hadi gavana akashangaa sana, kwa sababu gavana ameona kesi mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ameona watu wamehukumiwa wakijitetea mbele yake, wakilia mbele wake, waachiliwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Enda kotini uone saa zile ule mtu ambaye anaenda kufungwa anajitetea, ndio utaona ile maneno inatoka ndani ya moyo wako, moyo wake, maneno ya kumtetea. Bwana Yesu asifiwe. Akashangaa sana, huyu mtu kwa nini ajitetee? Na hiyo ndio mfano Yesu Kristo anataka tuishi. Wakati watu wanapanga njama yako, wakati watu wanaketi katika meza na kukuongea, wakati watu wanapanga njama ya kukufanya mabaya, usiongee, nyamaza. Mtetezi wako yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtetezi wako ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Nyamaza ili ule Mungu ambaye unabeba aongee. Haleluya. Tulikuwa mahali tulikuwa na Pauline na Reverend, akasema ya kwamba kuna mambo unaweza fanya uondoe Mungu aache kukutetea na aache kukupigania. Na Yesu Kristo alisema ya kwamba nitanyamaza ili mapenzi ya Mungu niweze kuitimiza. Mstari wa 15. Now at the feast the governor was accustomed to releasing the multitude one prisoner whom they wished. And that time they had a notorious prisoner called Barabbas. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ilikuwa desturi. Saa zile kuna sherehe ambaye ni ya Passover. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii taifa Kenya kuna mahali tukiwa na sherehe holidays kama Mashujaa Day, kuna siku rais anasimama na anasamehe wale ambao wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushaiona. Mimi nishaiona ambaye aliyotoka juzi akisamehea badada fulani akiwa amefungwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Nilizaliwa hata wakati wa Moi niliona akisamehe watu ambaye wamefungwa na wakachiliwa. Kwa hivyo huyu Pilate alikuwa na nguvu ya kuachilia wale ambaye wametenda dhambi na wameshikwa na wamewekwa korokoroni. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja wao ambaye alikuwa ameshikwa alikuwa anaitwa Barabbas. Na kwa nini alikuwa ameshikwa? Alikuwa ameshikwa kwa sababu alianzisha riot ama alianzisha ugomvi mahali pale na kukapatikana maafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa governor ameshangaa, huyu Yesu hajitetei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barabbas ambaye ameua, unadhani kabla ahukumiwe kifo alijitetea jinsi gani? Bwana Yesu asifiwe. Wale wezi wawili ambaye walisulubiwa na Yesu Kristo, juu walipitia tu kwa governor, yeye ndio alikuwa jaji siku hiyo, walijitetea namna gani? Na ndio maana huyu governor ambaye ni Pilate Pontius anashindwa kwa nini Yesu hajitetei na mashtaka venye imeletwa kubwa na venye ameekelewa mambo mingi. Amesema yeye ndio mfalme, amesema ataangusha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Alipelekewa mashtaka mingi sana, lakini alinyamaza tu ili aweze kuchukua nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo siku ilikuwa wakati wa Passover, na nashukuru katika Biblia na Roho Mtakatifu ya kwamba Passover, ukakumbuka katika kitabu cha Exodus, ilikuwa ile siku Moses alitumwa ili aweze kufanya deliverance kutoka kwa Misri watoke waende Canaan. Na ilikuwa ile the last plague ambaye Musa aliwaambia kwamba wale wote ambaye ni firstborn watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa akaambia watu wote Wayahudi wachinje mwana-kondoo, wapake kila mtu katika mlango, ili roho ya mauti ikikuja mahali pale hawatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu walipokuwa wanajiandaa kusherekea hiyo sherehe, kwa sababu hata saizi Wayahudi wanasherekea Passover. Hiyo siku kumbe ndio Yesu Kristo alikuwa anapelekwa mashtaka akufe. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha aje? Ile damu ambayo walikuwa wanatumia ile siku wakikombolewa ya mwana-kondoo, sasa ile damu ambayo Mungu anataka kutoa ni ya mwana wake wa kipekee. Na si wapake milango pekee, wajipake na wajitakaze wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 inasema hivi: Therefore when they had gathered together, Pilate said to them, who do you want me to release to you, Barabbas or Jesus who is called Christ? Hallelujah. Jaji akasimama, ameshangaa huyu mtu hajitetei. Bwana Yesu asifiwe. Hajitetei. Akiulizwa swali venye wewe umesema, akiulizwa swali amenyamaza. Mashtaka hata akipatiwa wakati wa kujitetea amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Alinyamaza ndili tupatikane, ili sisi tuweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana jaji akasimama kwa watu wote akawauliza, mnataka nimwachilie nani? Barabbas ambaye aliua ama Yesu Kristo ambaye anaitwa Yesu ambaye anaitwa Kristo? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mstari wa 18 ikasema hivi, for he knew that they had handed him over of envy, because of envy. Jaji kwa sababu ako na hekima alitazama ile mashtaka yote Yesu ambaye aliletewa, ile maneno yote ambaye ameletewa, akaona hawa makuhani wakuu, wale wazee wote wamemletea juu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Wamemletea, si ati ako na makosa, si ati ako na dhambi, si ati amekuja kutoa maarufu kwa kanisa kwa sababu amefuatwa na watu wengi, si ati amekuja na nguvu ambaye si ya Yesu, si ya Mungu kuokoa na kuponya watu. Ni kwa sababu walimsikilia wivu. Walipoona ya kwamba zile miujiza anafanya, wale watu ambaye hata alipatia chakula 5,000, wale ambao walikuwa wamekufa akafufua, wale ambao walikuwa viwete na wakatembea, wakasikia wivu, wakajiuliza, sisi na ni makuhani wakuu, sisi na ni elders, kwa nini hatujapatiwa hiyo nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu jaji mkuu akasema ya kwamba kumbe mumemleta ndani yake, mumemleta juu juu mumemsikilia Yesu wivu. Mstari wa 19 inasema hivi, when he was sitting on the judgment seat, huyu ni jaji mkuu, gavana, alipokaa katika ile kiti ambaye ni ya mtu mkubwa, gavana ya jaji, mke wake, his wife sent to him, mke wake akamtumania. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wake alimwambia hivi, have nothing to do with that just man, for I have suffered many things today in a dream because of him. Mke wa Pilate alimtumania neno akamwambia kwamba usifanye kazi yoyote, usihukumu huyu mtu. Huyu mtu Yesu Kristo ni wa haki. Leo usiku sijalala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hivi, ni nini hiyo aliona Yesu Kristo hadi akashindwa kulala? Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza Roho Mtakatifu, je, huyu mama bibi ya Pilate aliona, alitokewa na Yesu kwa nini kwa ndoto? Je, aliona Yesu yeye ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa uchunguzi wake na ndani yake alitokewa na Mungu na akaambiwa huyu ni mtoto wangu, kama venye John alitokewa akibatiza Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Akajiuliza hiyo maswali na akatumania mume wake kwa haraka, huyu mtu usinyonge, huyu mtu damu yake isikuwe juu ya mikono yako, huyu mtu ni wa haki ambaye ni Yesu Kristo, huyu mtu ambaye amefanya miujiza anatumika na Mungu, achana na yeye. Sijalala, sijalala usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu. Mstari wa 20. But the chief priests and the elders persuaded the multitude that they should ask for Barabbas and destroy Jesus. Wale makuhani wakuu, wale wazee wakaendelea sasa, wakaenda wakaona ya kwamba huyu jaji hataungana na sisi. Sasa ile umati ilikuwa mahali pale, wakaanza kuwanogozea na kuwaambia kwamba tuchukue Barabbas muuaji, Yesu acha akufe. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Mstari wa 21. The governor answered and said to them, naye gavana akawajibu akawaambia hivi, which of the two do you want me to release to you? They said Barabbas. Barabbas akauliza mara ya pili, ni nani mnataka niachilie, Yesu ama Barabbas? Wakasema Barabbas muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ikaendelea kusema hivi, what then shall I do with Jesus who is called Christ? Sasa nitamfanyia nini huyu Yesu Kristo huyu Yesu ambaye anaitwa Kristo? Na wote kwa sababu walidanganyika kupitia kwa wale watu ambao walichochea Yesu kuuliwa, wote wakasema tunataka Barabbas na Yesu afanywe nini? Asurubiwe. Mstari wa 22, Yesu asurubiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23, then the governor said, why, what evil has he done? Jaji mkuu ashaona huyu mtu ni mwenye haki, akawauliza huyu Yesu amefanya nini? Bwana asifiwe. But they cried out all the more saying, let him be crucified. Hawakutaka kusikia hata maneno ya jaji mkuu. Wakasema tunataka yeye akuwe crucified, apigwe na awekwe kwa msalaba, tunataka tu wauliwe. Hiyo ndio ilikuwa nia yao. Mstari wa 24, when Pilate, nasoma Matthew 27, pole. When Pilate saw that he could not prevail at all, but rather that a tumult was arising, he took water and washed his hands before the multitude, saying, I am innocent of the blood of this just person. You see to it.
Bwana Yesu asifiwe. Jaji, hata jaji haonekanagi hivyo. Jaji akaitisha maji, akanawa mikono, akasema huyu mtu ambaye mnaita Kristo, Yesu Kristo, hana makosa, na mimi damu yake haitakuwa juu yangu na familia yangu. Akaletewa maji na akanawa, ishara ya kwamba yeye si yeye ataamua kifo cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25, and all the people answered and said, let his blood be on us and on our children. Wote wakasema hii damu ya kuua mtu ambaye ni wa haki, wacha ikuwe juu yetu hata kwa watoto wetu. Wakajiitishia laana. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiitishia laana. Walikuwa wanaona tu venye watamumaliza. Hakuna nyingine ambaye wangetaka ni kumumaliza. Hadi wakakili wakasema, wewe jaji mkuu umeosha mikono, wacha damu yake ikuwe juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26, then he released Barabbas to them, and when he has scourged Jesus, he delivered him to be crucified. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapo jaji akasema, mimi mwenye haki simfungi. Akaosha mikono yake, then akawaambia, sasa ni yenu, kenye mtafanya si yangu na familia yangu. Na wao wakaitikia, wakamchukua na mapolisi na wakaenda wakasurubu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapo ndio unaona ya kwamba mtu ambaye alikuwa ameua Barabbas, Yesu alichukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo aliponyamaza, hakujitetea. Angejitetea angeachiliwa. Hata gavana mwenyewe alimuona ya kwamba huyu mtu ni wa haki, mtu ambaye alikuwa na kibali. Kwa hivyo hata alipoenda mahali pale kwa jaji mkuu, kibali kilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo maana akasema ya kwamba kumbe kuna mfungwa mmoja aliuana, wacha mimi nikufe, yeye aachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Barabbas akapewa haki yake na akatoka, na yeye akahukumiwa kwa kifo, kitu ambaye hajafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu ambaye tunakumbuka Yesu Kristo, mimi nilikuwa najikumbusha ya kwamba alichukua nafasi yangu mahali nilikuwa nimehukumiwa na maovu na dhambi. Kama venye Barabbas aliachiliwa, mimi nilikuwa gerezani, na mimi na wewe tulikuwa gerezani ya dhambi, na yeye akasimama kimya ili aweze kututetea kwa kimya yake. Kwa kimya yake tu, hakubishana na wao, hakubishana na makuhani, hakubishana na wale wazee, hakubishana na wale walimtemea mate, hata wale walimchapa hakubishana na wao, hata wale walitengeneza msalaba hakuwaambia neno, hata alipokuwa alichoka hakuwaambia neno, ili abebe ile msalaba ili aweze kuchukua nafasi yetu kama Kristo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu, kumbuka ya kwamba unaishi kwa sababu walisema ya kwamba mwenye alikuwa gerezani atolewe na apewe haki Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu ni wakati wa kuishi kwa njia za Yesu Kristo na haki yake, ukijua ya kwamba Yesu Kristo alilipa gharama katika maisha yako ili uweze kuokolewa, alikimya; ili uweze kuponywa, alichapwa; ili uweze kupewa hata haki kwa kuwa mmiliki wa the kingdom of God, kuwa mtu ambaye utakufa na ufufuke na ukae milele na milele. You have an inheritance. Ni kwa sababu Yesu Kristo aliweza kujitoa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Alijitoa juu yetu sisi wote, na sisi ambao tunamkumbuka hii wakati ambapo tuko na wakati wote tukue tunamkumbuka, sio isikuwe tu ni Easter pekee, na tukiishi tujue ya kwamba tunaishi tukijua ya kwamba kuna mtu ambaye alichukua nafasi yako ili uweze kusamehewa dhambi. Si wewe ulijiosha, si wewe ulijipatia haki, si utakatifu wako, si kufuata sheria. Kuna mwenye alivunja sheria zote na akasema ya kwamba sisi hatuko chini ya sheria tena, tuko chini ya neema ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, nakaribisha kipindi cha maombi. Nakaribisha praise and worship team na